Rubani anapotua huwa anafanya vitendo at a fraction of a second. Ile ndege huwa ina matairi mbele na nyuma, kulia na kushoto. Huwa hatui matairi yote ya mbele na ya nyuma, anatua tairi moja la nyuma, yani la upande mmoja. Kama ni left handed atatua kushoto, kama ni right handed atatua tairi za kulia, lakini anaiegesha ile ndege kwa tofauti ya unene wa wembe. Ehe, ndio unene wa wembe. Hili limegusa chini, ile ambayo hajagusa chini ni unene wa wembe. Kwa hiyo sasa akishagusa kulia kama ni right handed, halafu anagusa kushoto bila wewe abiria kusikia, halafu anagusa tai la mbele, ile genge tai la mbele. Sasa hebu hiyo reaction time. Kwa hiyo kuna aptitude test ambayo wale wanataka kusomea urubani wanakuwa exposed tuweze kuona reaction time na decision. Na kuna mwingine yani matukio yanatokea haja activate kitu fulani, huyo hafai kuwa rubani na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo sasa hata kwenye mfano kwenye cabin crew hatuwezi kusema kwamba sasa hii ni taaluma. Nimesema kwamba majukumu ya kwanza ya cabin crew ni kuhakikisha usalama wa abiria na hasa ambapo kunapojitokeza emergency landing. Sasa ndio maana kwenye interview tunapotaka kudahili wanaosomea kozi ya cabin crew, kwanza height. Hatuwezi kuwa na cabin crew ambaye anatakiwa achukue stool akuwekee begi kule, haiwezekani. Unaona? Lakini vile vile mwingine ana kilema cha mkono, hata mwokoaji abiria akawa cabin crew. Na haiwezekani una kimo chini ya sentimita 165 ukawa cabin crew, haiwezekani. Haiwezekani vile vile kuna kipimo cha body mass index. Kwa hiyo sasa vile vile ratio ya mwili, urefu na maumbile ya mwili. Unaona? Sasa kuna mtu mwingine ana maumbile hawezi hata kupita pale katikati ya ndege. Ndugu waandishi. Kwa hiyo ndege si mnaziona? Si tunapanda ndege? Kwa sasa kwa hiyo kuna vigezo vimewekwa. Kwa hiyo ndio maana nasema kwamba sio kila binti au kijana anaweza kawa cabin crew, lakini vile vile sio kila mtu anaweza kawa rubani. Haiwezekani. Kwa sababu ile process ya tunaoipitia kwa vigezo vilivyowekwa ni vingi sana. Wale wanaofuzu wale wote wanaomba, hata kwa sasa hivi kwa mfano tunaposomesha kuna fund, tunaposomesha wanaomba kama 300 hivi. Mnaanza kuwa screen, alafu kwa vigezo mbalimbali mpaka wanabaki wachache ambao wenye vipaji hivyo. Kwa hiyo